Hey watu wangu, natumaini mko salama salmin. Sasa tukiangalia hapa kusema ule ukweli, siku za mavi ngumu nazo zaelekea kufika mwisho. Manake hapa anapochezea huu ni uokovu unamuita. Jiulizeni watu wangu, ukiangalia inakuwaje? So unaona kama Apostle Elijah ndio aliongozwa na Mungu kuwa aje amuombe Bravo. Haya. Na ule alianzisha haya maombi alikuwa kwenye Apostle Joshua. Yeye aendi huko, yomtafuta huyu, ana kisasi naye. Sasa hapa ndio yani Mungu anamuonesha kuwa ng'ang'ana na huyu, manake huyu ndio atakaye kufanya nini? Ndio atakaye kutoa huko. Wallahi tena nakwambia. Hapa tusishangae huyu mavi ngumu akija akiendaenda hivyo, mara kidogo Apostle amkute pale, ama akiendelea kwenda hivi Apostle naye kumbe yuko pale. Amuombee pale hiyo siku na iwe ndio ni siku yake ya mwisho. Manake kwa kusema anaenda Mombasa na leo hajakalia uteo akaenda, yeye yuko huku yotafuta uokovu. Unaona? Yaani vile tunavyoomba, wajua kuna watu wanaulizana kwa nini mavideo, mavideo mbona yuatuma haya mavideo pia wewe Dave ndio wa muentertain huyu mtu. Ni vizuri hivyo. Manake wakituma hizo video ndio na sisi tunajua tutaomba vipi. Wakituma hizo video ndio tunajua step gani tutachukua. Unaona? Hapo ndio tunajua hapa sasa tutarusha mishale wapi. Wakifanya hivi tunajua hapa tunarusha mishale vipi. Kama vile Bravo alivyokuwa akituma mavideo zake, tulikuwa tunajua mwanzo mwanzo alikuwa si hivyo, lakini ikafika mahali tukawa tuna hizo video zake ndio zikawa zinatuonyesha kuwa yuashindwa, ndio tukawa tuwazidi kuomba maombi ili azidi kushindwa ili amrudie Mungu. Na tena na huyu vile anavyotuma tuma hivi, angalau tunajua akituma hivi vile alisema kuwa yuaenda Mombasa, hivi mpaka saa hii yuko huko yuang'ang'ana na kutafuta kukuza pasta, sijui yuanyamavi yuko kanisani, sijui afanya nini. Wajua kuna mahali pengine ni no go zone, waenda kuchafua madhabahu ya Mungu na mavi. Alafu waona kama Mungu hatakuona, waona Mungu hatakupiga fimbo. Ngojeni muone kama hii siku yake haijafika ya kuokoka. Hivi karibuni mavi ngumu naye ataokoka. Mavi ngumu naye ataokoka, walai nishaona. Na ionea kwa mbali. Ataokoka huyu. Manake siyasema haya hata sina haja na wewe Devu, sina haja na wewe Devu. Si ati sina haja na wewe Devu, sema kuwa unshindwa. Manake anshindwa na Devu, sasa ndio pastor ndio atawezana naye. Swali ni anshindwa na Devu, ndio pastor ndio atawezana naye? Hapa tu mimi najua ni hivyo, anaelekea kuokoka huyu, anaelekea kuokoka huyu na si kitambo, ni hivi karibuni. Ni hivi karibuni. Na najua watu wengi wanawish tu kuona Charles, wanawish kuona Ibrahim, wanatamani sana hivi watapatikana wale, watapatikana na watapatikana. Manake Elvis ana uwezo na anajua, ana uwezo na anajua mahali wako, ana uwezo kabisa. Ni vile tu wajua mambo yanataka masharti. Mungu anataka akipeana masharti yake hivi ni yafuatiliwe. Siku ambazo pia nani Bravo alipewa atolewe dhabihu, unakuta Dave saa zingine haji live kufanya nini? Kama juzi vile walitandikwa tandikwa, siwaona nani anaitwaje? Tycoon alikuwa yuaomba hela kidogo, anasema si mtu wamefika 21K, anasema si mtu fikishe tu around 30K viboko. Waomba tena kidogo wewe. Unaona? Kwa na imani hapo, kwa taka na maambiwa ifanye hivi, wafanye hivyo hivyo. Manake wakishafanya hivyo ndio sasa Mungu atafungua njia ya wakina Charles kupatikana. Kwa hivyo Mungu atafanya mambo yake. Kama hawa watoto wa nani, kama Mary watoto wako Maria mtoto wako ampatikana, kama nani mtoto nani huyu Sharon ampatikana. Kivipi sasa hawa ndio hawatapatikana? Na walikuwa wanafanya kazi nzuri ya kulinda watu wasiwawe. Walikuwa wako wanashughulikia wale watu ambao wanafanya haya mambo ya uuni. Manake walikuwa wanakuja kuwakataza na ndio waje washikwe hivyo. So tuzidi kuwaombea na tuzidi kuomba tu, kila kitu kitakuwa sawa. Huyu Mavingumu akituma video hata hamna shida. Ndio vizuri, ndio tunajua kwa kulenga mshale. Tunajua huyu sasa huyu yuazidi kuishiwa. Manake hapa anapoongea yale maneno anayoongea ndio tunajua unyonge uko wapi. Huko kwa kwenye unyonge huko ndio tunarusha mishale hapo. Mbarikiweni watu wangu. Kama huja subscribe, kindly subscribe, watch the videos, like and comment down there. Na nawapenda sana sana.